Naam, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, na ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa. Naomba usubscribe ili uweze kupata taarifa zetu kuhusu tetesi za usajili na mambo mengine mbalimbali. Naam, leo tutawazungumzia Kylian Mbappe, Fernandinho, Koulibaly, Tomori pamoja na Ozil. Mmiliki wa Chelsea pale darajani Roman Abramovich anafikiria kumrudisha meneja wa zamani Avram Grant katika uwanja wa Stamford Bridge ili kumsaidia mkufunzi Frank Lampard. Real Madrid inapanga kuwauza wachezaji 6 msimu huu ili kuchangisha fedha za kumsaini mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe mwenye miaka 22. Mshambuliaji wa Wales Gareth Bale, beki wa kushoto wa Brazil Marcelo, mshambuliaji wa Serbia Luka Jovic na wachezaji watatu wa Hispania Isco, Dani Ceballos na Brahim Diaz ndio wachezaji wanaolengwa kuuzwa na Real Madrid ili kumpata Kylian Mbappe. Beki wa Manchester United Timothy Fosu-Mensah mwenye miaka 23 anatarajia kuhamia katika klabu ya Bayer Leverkusen ya huko Bundesliga kwa dau la euro milioni 1.5 baada ya kukataa kuongezewa mkataba katika uwanja wa Old Trafford. Wolves haitamnyatia mshambuliaji anayelengwa na kocha Nuno Espirito Olivier Giroud na yule wa Liverpool Divock Origi mwenye miaka 25 baada ya klabu hiyo kumwambia kocha hiyo kwamba haina fedha za kutumia Januari hii. Bayer Leverkusen, kumradhi, Bayern Munich inatarajia kumsaini beki wa Reading mwenye umri wa miaka 22 Omar Richards kwa mkataba usio rasmi wakati ambapo inasubiri kandarasi yake kukamilika katika msimu wa joto. Everton na West Ham zilikuwa na hamu ya kumsajili beki huyo wa Reading Omar Richards. Kiungo wa kati Fernandinho mwenye miaka 35 huenda akaongeza kandarasi yake katika klabu ya Manchester City kwa kuwa hana uhakika iwapo akubali ofa kutoka Ulaya na Marekani ya Latin wakati kandarasi yake itakapokamilika mwisho wa msimu wa joto. Beki wa Napoli Kalidou Koulibaly amehusishwa pakubwa na uhamisho wa Liverpool, Manchester City na Manchester United. Atauzwa katika dirisha la uhamisho la mwezi huu iwapo timu itatoa ofa ya euro milioni 100 kumnunua mchezaji huyo raia wa Senegal mwenye umri wa miaka 29. Kiungo wa kati wa Brazil Casemiro mwenye miaka 28 ana thamani ya juu zaidi ya mchezaji yeyote wa Real Madrid kulingana na ripoti ya wataalamu wa ukaguzi. Beki wa kushoto wa Barcelona pale Nou Camp Junior Firpo anatarajiwa kusalia katika klabu hiyo ya Nou Camp wakati wa dirisha hili la uhamisho licha ya hamu ya kutaka kumsajili mchezaji huyo wa Hispania mwenye umri wa miaka kadhaa hivi. Naam. Mkufunzi wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho the Special One amemshutumu kiungo wakati wa Arsenal Mesut Ozil kwamba angependelea kustaafu badala ya kuichezea klabu ya Tottenham. Mourinho alisema kwamba asingemtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32. Klabu ya AC Milan inataka kumsaini beki wakati wa Chelsea Fikayo Tomori kwa mkopo katika kipindi cha msimu kilichosalia. Mshambuliaji wa Leicester City na Algeria Islam Slimani mwenye miaka 32 anatarajiwa kufanyiwa ukaguzi wa matibabu katika klabu ya Lyon ya Ufaransa. Mwisho kabisa siku hii ya leo, Tottenham Hotspur, Sheffield United, Rangers na Celtic wote wanamnyatia mshambuliaji wa Wigan mwenye umri wa miaka 19 kinda huyu Kyle Joseph. Asanteni sana kwa kutusikiliza, karibuni na tunawaomba msubscribe kwa kupata taarifa zaidi kutoka hapa Amare.